Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.
Kwa jina naitwa Panduka Yosia Yonazi, mimi ni mkuu wa kitengo cha mahusiano na mawasiliano kwa umma. EPZA ni taasisi ambayo inahamasisha uwekezaji wa viwanda kwa ajili ya kuzalisha bidhaa za kuuza nje. Hii ndio taasisi pekee iliyoanzishwa Tanzania kwa kazi hiyo tu, kwa sababu ili ya kupromoti bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa hapa Tanzania na kuuzwa nje. Sana sana EPZA inalenga masoko ya nje tu na ndani kwa kiasi fulani. EPZA kwa kirefu tunaita Export Processing Zones Authority. Manake una processing inayozungumziwa pale ni value addition au ni manufacturing. Then export unauza nje ya nchi. Kwa hiyo ni taasisi au ni mamlaka ambayo yenyewe imetengenezwa maalum kuhakikisha kwamba sekta ya viwanda au sekta ya manufacturing au sekta ya kuongeza thamani ya bidhaa inachangia nchi ili kupata fedha za kigeni. Sasa EPZA tumeingia makubaliano na soko kubwa Afrika au tunaita Haippa, ili kwa sababu hawa wanadili sana na bidhaa aidha za ndani na Afrika nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunaona hawa ni wadau wetu muhimu ambao watusaidia kupushi hii ajenda mbele, kutoa elimu, lakini pia hata kuingia kwenye negotiation mbalimbali na wawekezaji ambao watamiti vigezo vya EPZA na kuwekeza hapa Tanzania. EPZA malengo yake makubwa kwanza, kama ambapo imepewa mamlaka, imepewa malengo haya na serikali, ni kuhakikisha kwamba kwanza inavutia uwekezaji nchini wa viwanda, aidha wawekezaji kutoka nje ama kutoka ndani ya nchi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kutoa leseni kwa watu ambao wanaweza kuanzisha viwanda hapa Tanzania. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba inatoa leseni na kwa watu ambao wanaweza kuwekeza Tanzania, lakini vile kuwasaidia, kuwasupport wawekezaji wanaweza kuzalisha hapa Tanzania na kuuza nje ya nchi. Sisi wote ni mashahidi kwamba nchi hizi ambazo zinaendelea zinaagiza bidhaa zaidi kuliko kuuza nje ya nchi. Sasa inatakiwa tubadilishe hiyo notion, tuweze kuuza nje ya nchi kuliko tunachoagiza ndani. Na taasisi pekee ambayo imepewa majukumu hayo ni EPZA. Pia lengo lingine la EPZA ni kuhakikisha kwamba angalau nchi inapata fedha za kigeni za kutosha. Kiuchumi wanasema fedha za kigeni zinapatikana kwenye njia kuu tatu. Ya kwanza, of course kuna njia zingine, lakini hizi ndio zinazoangaliwa sana. Ya kwanza ni mikopo. Nchi inaweza kukopa fedha za kigeni kutoka nchi nyingine kuleta ndani, lakini la nyingine nchi inaweza kupata msaada wa fedha za kigeni ikaingiza kwenye uchumi wake. Lakini masharti hayo hizo njia mbili ambazo aidha mikopo au misaada huwaga mara nyingi sio njia rafiki. Ni kama tu wewe unapotaka kuomba msaada kwa mtu akusaidie, kuna vitu unaweza ukaingia naye kwenye mikataba kwa sababu unataka msaada. Lakini kwenye njia zote hizo, njia pekee ambayo ni nzuri ni njia ya biashara, kwamba nyie mwingie kwenye biashara muweze kuuza bidhaa nje. Mnavyouza bidhaa nje, mnavyolipa ndio mnapata fedha za kigeni ambazo zinaweza kusaidia nchi kufanya kazi yake au kuzitumia inavyotaka yenyewe. Sasa kuna ili kufikia malengo hayo, EPZA imepewa mamlaka ya kuwa na maeneo ya uwekezaji, lakini pia yale maeneo ya uwekezaji kuwekea miundombinu, kwa sababu tangia hapo awali nishawaeleza kwamba EPZA inadili na viwanda kwa ajili ya kuzalisha bidhaa za kuuza nje. Viwanda huwezi kuwekeza popote Tanzania. Viwanda lazima viwe na eneo maalum kwa ajili ya viwanda, na hilo eneo lazima liwekewe miundombinu, kuwe na maji, umeme na system ya maji taka, ili kuruhusu vile viwanda vifanye kazi pale vizuri, kwa sababu tuna mabaraza yetu mbalimbali ya mazingira lazima yazingatiwe. Sasa EPZA imetengenezwa ili angalau kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na maeneo maalum ambayo hayo maeneo yanakuwa miundombinu na wawekezaji basi wanawekeza humo ndani.
Uwekezaji, masoko na ubunifu. Haippa, tupo kazini.